Baada ya kumaliza first floor ya kazi yetu hii, tulionyesha last time tulivyoandaa mazingira ya kumwaga zege la hiyo first floor. This time around tunafanya mazingira ya kumwaga second floor. Hizi zilikuwa ni kazi nyingine za pembeni zilizokuwa zinaendelea. Tulikuwa tunatakiwa tuoteshe nguzo pale, kwa hiyo nguzo inaenda kukamatwa kwenye second floor. Alafu baadaye nikaita watu wataalamu wa formwork hapa, kwa wanaanza maandalizi ya formwork. Na baadaye kufanya formwork, tunafanya chuma. Haya maelekezo nadhani in the previous video nimeongelea kwa undani jinsi ya kufunga hizo chuma, hesabu zinazofanyika ili kuweza kufunga hizo chuma na vitu vya kuzingatia wakati wa kufunga chuma. Kitu ambacho tutakigusia zaidi hapa ni service ambazo zinafanywa kabla ya kumwaga zege. Service hizi za muhimu ni umeme pamoja na plumbing services. Kulingana na ramani yetu, inabidi baadhi ya mabomba yapite kwenye slab, na hii inatakiwa ifanyike kabla zege haijamwagwa, na hizi bomba zinatakiwa zipite kwa kufata vipimo viwe, yani bomba zinatakiwa tunasema ziwe precise, kipimo kisiyumbe, kwa sababu hii bomba ikipoteza kipimo, ukuta ukija kujengwa unakuwa pembeni, ile bomba inakuwa pembeni ya sehemu ambayo inatakiwa kuwepo. Kwa hiyo inabidi hata hapo unavyoona namuelekeza kwamba make sure anafuata hizo measurements. Kuna marekebisho hapo nampatia kidogo, ili akimaliza ile kazi basi inakuwa on precise. Huyo ni engineer mwenzangu alikuwa ana make sure tu kwamba mabomba yako sawa na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kufanya hii services ya especially maji taka, tunatakiwa tuyapeleke sehemu hiyo. Unaona mabomba makubwa hayo yanakuja kufichwa kwenye kitu kinaitwa duct ambayo tushaiandaa, inajengwa nje ya ukuta ambayo itafunikwa na grills. Kwa hizi bomba hazitaonekana, yani nyumba itakuwa haionekani kama ina mabomba, na hii ndio design ambayo ni safi na inafanya nyumba ipendeze. Baada ya hapo tulipima cubic meter za hii sehemu ambayo tunamwaga zege, na this time around tulichagua kumwaga zege kwa kutumia gari au tunaita mashine pump, ile kupump ile zege kutoka kwenye gari, wengine wanaita premix. Kwa hiyo nilichagua kampuni inaitwa Lake Oil Premix. Walikuja hapa usiku na tukaanza hii kazi usiku. Kazi ya zege siku zote haijawahi kuwa rahisi, kwa hiyo iwe ni kwa gari iwe ni kwa kichwa, kazi ya zege bwana ina mambo yake mengi, lakini tunashukuru Mungu alikuja usiku na tukawa tumeshafanya maandalizi vizuri, wakafunga zile pipe zao pale na tukafunga taa za kutosha kwamba hii zege liweze kumwagika vizuri bila na rati ikipigwa zege linyooke, na tukaanza kumwaga zege hili mida ya usiku. Kikubwa cha kuzingatia wakati wa kutumia premix ni ku make sure ile strength unaoitaka, kwa sababu kila strength ina rate yake tofauti. Kuna 20, kuna 25, sisi tulichagua 25. Na pia everything else inabaki vile vile. Kupiga poka ni kule kule, kupiga rati ni kule kule. Kilichobadilika ni kwamba ili zege halibebwi na ndoo kuletwa juu, linapushiwa na pump ya umeme ambayo inaipush ile zege kufika huku. Na tumechagua hatua hii kwa accuracy, lakini pia kwa kurahisisha kazi yetu. Baada ya kumwaga zege kama unavyoona, tulifanya kulikata kata ili gala. Hii ni purpose kwa ajili ya kuja kufanya curing. Curing ni hatua muhimu sana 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 kuhakikisha kwamba zege linafikia sasa ile strength yake. Kwa hili tutalimwagia maji kwa siku 21 bila kukosa hata siku moja, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Haishauriwi sana kumwaga zege mchana kwa sababu litakuwa lina matatizo yake ni mengi. Mwaga asubuhi na jioni. Endelea kutufuatilia uone jinsi kazi inavyozidi kuendelea. Sisi ndo Swahili Units.